Naomba nieleze kidogo kuhusu nafasi ya mama. Sera ya Ufalme wa Mbinguni inamzungumziaje huyu mama? Wajibu na nafasi ya mwanamke katika sera ya Ufalme wa Mbinguni ndilo jambo ambalo napenda tuliangalie. Nakumbuka wakati fulani niliwahi kumsikia kiongozi mmoja wa chama fulani, nchi fulani, akisema jumuiya ya wazazi ya chama chake ni kapu linalobeba vijana hadi mwisho na kwamba ndio injini ya chama. Nilipenda sana hayo maneno. Mama nafasi yake kama ingekuwa katika masuala ya kisiasa ni kama mtu ambaye anatokea jumuiya ya wazazi, ambaye ni kama kapu linalobeba watoto na vijana, kwa sababu yeye ni kama injini, baba ni kama ubongo, injini kama moyo, baba ni kama ubongo, kama kiongozi ambaye anaongoza usukani. Mwanamke ni binadamu aliyeaminiwa na kupewa dhamana na Mungu, si tu ya kumsaidia mwanaume katika wajibu aliokusudiwa na Mungu, kuanzia katika familia mpaka mahali alipowakusudia Mungu. Si tu mwanamke yupo kwa ajili ya kumsaidia mume wake kumuondolea stress, sio tu hiyo kazi hiyo tu. Si mnajua wakina mama, watu ambao wameoa ndio wanaweza kuwa wanafahamu zaidi. Moja ya kazi nzuri sana ambayo wakina mama huwa wanaifanya au mke anaifanya ni kuondoa stress. Si sawa jamani? Wakina mama, jambo la kushangaza hapa, wababa walioko hapa wamenyamaza. Lakini mimi ninavyojua, moja wa wajibu mzuri kabisa wa mama ni kumfanya huyu baba asipate shida ya mahangaiko huku ndani. Atulie, afanye mambo anayotakiwa kuyafanya katika hali ya utulivu. Haijalishi BP ilipanda kwa kiwango gani. Atulizwe. Na huo ni wajibu wa mama, kwa sababu ulimudu huyo mtu mpaka amekuoa. Mudu pia wakati wa stress. Sawa jamani? Mwanamke anakuwa msaidizi namba moja wa kuendeleza malezi na mafunzo mema kwa watoto na watu wote wanaoishi chini ya dari ya nyumba yao. Sawa jamani? Mwanamke ana uwezo mkubwa katika fikra, lakini hapasi kuzitegemea akili zake juu ya kila uamuzi, bali amtegemee Mungu na kumshirikisha pia mawazo yake mume wake, maana ni salama sana kwake. Kitu cha kushangaza kuhusu mwanamke, haijalishi wewe mwanaume una akili kiasi gani, wanawake wanafikiri kuliko kawaida. Sisemi hivi ili tupate makofi ya wakina mama, hapana. Nimemwangalia mama yangu wakati anatulea, nimemwangalia mke wangu, nimemwangalia mama wa mke wangu. Wakati baba yangu anastaafishwa kwa lazima, tulipitia maisha magumu sana. Lakini mama alikuwa anamuona sebleni akiwa anamfariji baba, anamsaidia hadi kusoma Biblia. Wakati fulani nilikuwa naona kama Biblia haisomeki. Baba yangu nilikuwa namsikia, niliwahi kumuona akitoka machozi anasema, watoto wangu wataishije? Alikuwa analia kwa sababu alikuwa anazoea anashika hela nyingi sana. Mama wakati huo anafanya karibuni kila kazi. Anatoka alfajiri anaenda Kigamboni, kulikuwa kuna taasisi moja ya afya, anafanya kazi uuguzi pamoja na kuwa kansela. Anarudi na vyakula. Lakini si tu hivyo, wakati huo baba mazingira ni magumu. Mama anakaanga miogo asubuhi, alafu anaiuza kwenye shule ninayosoma. Unaweza ukaelewa kama kijana utakavyojisikia. Unajua nyumbani kwetu tulikuwa watu ambao mnapenda kuvaa vizuri. Sasa unavaa vizuri afu mama yako anauza miogo. Kabla miogo haijaisha mama analeta matikiti maji kayanunua Buguruni. Kwa hiyo hata kama ulikuwa unatembea hivi, unaanza kutembea kwa unyenyekevu, umeweka mikono mbele. Kwa sababu usipokuwa mnyenyekevu vijana watu wanunua miogo ya mama. Lakini mama alikuwa anawajibika.
Karibuni kila kitu, mara karudi na nguo anakopesha watu, mara vipafyumu anakopesha watu, na familia ikawa inaenda. Alikuwa anawaza vitu vingi, anafanya vitu vingi. Wanawake ni multitask, ni watu ambao wanaweza kufanya vitu vingi. Namwangaliaga mke wangu mpenzi, saa nyingine nilikuwa namwambia jana baba askofu, nikamwambia kama nisingekuwa na mke kama huyu, mimi leo sijui ingekuwaje. Anaweza asisimame hapa kama mimi akahubiri, anaweza asifanye kama vitu vingi ambavyo labda mimi ninavifanya nikawa naonekana, lakini Biblia inaposema patae mke apata kitu chema na kibali kwa Bwana. Okay, naelewa wengine watasema wewe ndoa yako hata miaka 5 haijafika. Ndugu, Biblia imesema shukuruni kwa kila jambo. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13 na 15. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13 na 15. Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa akaingia katika hali ya kukosa. Walakini, sikia kwa makini, walakini ataokolewa kwa uzazi wake kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Mwanamke pamoja na uwezo mkubwa sana wa kufikiri alionao, kubuni, kupanga, kutekeleza, lakini jaribu kubwa alilonalo kutaka kumuovertake mwanaume, kutaka kufast track mipango, kutaka kufanya vitu haraka haraka, saa nyingine awe mbele ya mume wake, kwa sababu labda yeye anaweza kawa anafikiri haraka haraka. Huu ni uchunguzi na Mungu ameandika haya ambayo ninayasema. Anasema Adamu hakudanganywa. Hapa sio kwamba Paulo alikuwa anawasimanga wakina mama, lakini Eva au Hawa ndiye aliyedanganywa na akaingia kabisa katika hali ya kukosa. Lakini ataokolewa kwa uzazi wake kama atadumu, kama atadumu, kama ataendelea katika mambo kama manne ameyataja hapa. Jambo la kwanza amelisema, kama atadumu katika imani, katika upendo, katika utakaso na moyo wa kiasi. Haya ndio maeneo ambayo shetani humpiga sana vita huyu mwanamke asitekeleze sera za ufalme wa mbinguni katika familia. Atahakikisha kwamba mwanamke halipi uzito neno la Mungu ili aipoteze imani, kama ilivyotokea kwenye bustani ya Eden. Nyoka alipokuja, yule mama hata akumbuki Mungu alisema nini, na uhakika mume wake alimwambia, lakini mama hakumbuki. Na kwa sababu yeye kimaumbile anafikiria haraka haraka na anapenda labda kuovertake mara nyingine, tunda ili hapa akala, akamshawishi mume wake naye akala. Lakini mwanamke akiwa ni mwanamke ambaye Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi na neno katika hekima yote, huyu mwanamke akiliweka, hakuna mahali shetani atapenya kuja kumdanganya akamuondolea ile imani ambayo yuko nayo kwa Mungu. Hatoacha kumshirikisha mume wake katika kila jambo. Anasema adumu katika utakaso. Unajua kwa nini anasema katika utakaso? Wanawake wanapenda kuzungumza na ni Mungu amewaumba hivyo. Mwanamke ambaye azungumzi sana anaweza asizungumze mbele za watu wengi sana, lakini kimaumbile mwanamke anavutia akiwa anaongea. Hata kama sisi wanaume mara nyingine hatupendi sana mtu awe anaongea muda wote, lakini yeye anasikia vizuri kuongea, anataka ashare kila kitu, jinsi muuza mboga alivyopika, alivyopita hapo, kila kitu. Na yeye kwake ataona ni vichekesho, lakini sasa unajaribu kutafuta kichekesho kiko wapi, lakini ndivyo alivyo. Sasa utakaso unaozungumza hapa, kwa sababu anazungumza sana, Biblia inasema katika wingi wa maneno hakukosi nini? Hakukosi uovu. Kwa hiyo mwanamke afundishwe juu ya kuuzuia ulimi wake kwa lijamu. Anachagua baadhi ya maneno na ajitenge kwa kutazama na kushirikiana na watu wasiofaa.
Sio kila mtu aambatane naye, sio kila mtu awe rafiki yake. Ziko ndoa nyingi ambazo zimevunjika kwa sababu tu ya marafiki. Mume wako yuko hivi, mume wako yuko hivi, mume wako yuko hivi, mume wako pia ni hivi. Unaweza ukaletewa na kila aina ya ushahidi. Lakini kwa nini anayekuletea hizi taarifa anakuletea hizi taarifa? Biblia inasemaje? Ndugu yako akikukosa, mtafute wewe peke yako na yeye mumuonye. Je, huyo mtu anayekuletea hizo taarifa muulize, samahani, uliwahi kwenda kuzungumza naye ukamweleza aache hizo tabia? Akikwambia alifanya hivyo, njoo niambie, sawa? Chuja, jitenge na kila kitu ambacho si cha lazima. Chagua aina marafiki. Ndio yuko kama atadumu katika utakaso, akijitenga na vitu ambavyo Biblia inasema kwenye kitabu cha Wathesalonike, abstain from any kind of evil. Jitenge na kila namna ya ubaya. Usipojitenga na kila namna ya ubaya, utakuwa kwazo kwa mume wako litakalompeleka kwenye mtego ambao atanaswa. Anasema kama atadumu katika upendo. Upendo unaotafsiriwa hapa ni utii kwa mume wake. Tafsiri ya mume kupendwa na mke wake sio tu kukumbatiwa na kupata mabusu moto moto kama tunavyoyaita. Sijui kwa nini sio ya baridi baridi, lakini wanasema ya moto moto. Si tu swala hilo. Upendo ambao Mungu anautafsiri kwa mke wake ni utii. Hata kama huyo mwanaume hajaeleza kitu kizuri sana, lakini namna ambavyo huyu mwanamke anavyoitikia kutoka kwenye ile pumba ambayo mume ameisema, si tu swala la kuonyesha wewe hamna kitu unachofikiria au vitu gani. Hapana, hamna mwanaume ambaye anakubaliana na hiyo kitu. Yeye anaamini ni superior, anaamini yeye yuko mbele yako. Sasa ukishamuonyesha kwamba hamna kitu unachokifanya wala hamna kitu chochote unachokileta hapa, unamvuruga, na akivurugukiwa na wote mnavurugwa. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho anasema kama atadumu katika kiasi, atakuwa ni mtu ambaye anajua namna ya kujidhibiti. Wanawake, moja ya changamoto ambayo huwaga inawakutaga ni hasira za haraka haraka, japo zinapotea muda mfupi. Anaweza akakasirika haraka alafu akasahau kukasirika. Wakati wewe umeendelea sasa kutunza ile hasira ya kukasirishwa, yeye hata hayupo. Sasa wewe unabakia na lile ambalo uko nalo. Ndio maana Biblia inasema tusiwe na uchungu nao. Yeye amelala ametabasamu, wewe unaangalia feni inavyozunguka huku umeweka ndita. Mwenzako alishasahau. Sasa mama, msaidie wewe mwanaume kuwa na kiasi, jidhibiti. Hata kama ulikuwa na nafasi ya kukasirika kwa haraka, mwambie Roho Mtakatifu, una kitu kinaitwa spirit control. Nisaidie kujidhibiti. Kila kitu kinaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya familia na ndio mtendaji mkuu katika sera ya ufalme wa mbinguni, akianza na kumpelekea katibu wa enezi wa imani pamoja na mafunzo ya imani ya Kikristo. Anaenda kwa huyu mama ambaye yupo katika jumuiya ya wazazi, alafu anaenda kumfikia yule chipukizi na ambaye pia yupo kwenye vijana, ili familia ipokee maongozi kutoka kwa mwenyekiti wa chama pamoja na nani? Makamu mwenyekiti wa chama. Sera ya ufalme wa mbinguni imehakikiwa. Neno la Mungu limehakikiwa mara 7. Ahadi ambayo Mungu ameitoa juu ya maisha ya familia na ndoa imehakikiwa. Na ninafahamu hapa wako wanandoa tofauti tofauti kulingana na maisha yao, na huenda tuna kesi tofauti tofauti. Na mwingine kila akisikia ndoa ni kama vile mshale unapita katika moyo wake, hataki kukumbuka. Nataka nikwambie iko dawa. Wako wengine ambao Mungu anaweza kuwasaidia kurejea katika ndoa zao, na wako wengine ambao Mungu anaweza kuwasaidia hata kama hawatorejea kwenye ndoa zao, wataweza kustahimili yale mateso na machungu waliokuwa wanayapitia kwa sababu ya kuachana au ndoa kuvunjika au kutengana. Mungu anamhudumia kila mtu kulingana na mazingira yake. There is joy in the midst of crucifixion. Iko furaha katikati ya kusurubiwa na mateso. Wakati ambapo jambo bado halijatokea, Mungu ana kitu ambacho anakiachilia pale ili kumsaidia huyu mtu ambaye bado hajaipokea ile ahadi awe salama. Ziko chumba ambazo zilivunjika kabla ya kufikia ndoa, na hawa watu wanajaribu kufikiria naishije, na wengine wanatembea na uchungu. Nimeitolea huu mfano kwa sababu leo tuna baraka ya uchumba hapa. Bwana Justin pamoja na msichana anaitwa Jacqueline au Neema, wao watatangaza uchumba wao siku ya leo. Lakini napenda niseme hapo kitu. Ziko ndoa nyingi ambazo hazijawahi kuwa ndoa, si kwa sababu hazikutakiwa kuwa ndoa, kwa sababu wakati tu zipo chumba hapa ziliharibika, na si kwa sababu zozote zile za kwamba Mungu ndiye ambaye alikuwa ametaka. Vijana, niangalieni kwa macho makubwa. Niangalieni kwa macho makubwa, nataka niwaambie kitu. Kijana wa kiume au binti, kijana kwa mfano, usiongee na binti ukamwambia nakupenda kama hujawahi kumhakikisha unamfahamu. Wala binti usikubali baada ya kuambiwa nakupenda kama hujahakikisha maisha ya huyo mtu ambaye anakuambia nakupenda. Nasema hivi kwa sababu wako watu ambao chumba zinavunjika au yale mahusiano ya kuelekea uchumba yanaharibika baada ya kukaa muda mrefu, afu ndo akachunguzana, afu ndo akajuana, kwa sababu huyo mtu anasema sitoweza kuwa na huyu kwa sababu nimegundua. Sasa sikiza kwa makini. Nini kilipelekea pale mwanzoni kusema nakupenda? Na ulikuwa ni upendo gani? Strongi, phileo, helois au agape? Kwa sababu hiyo kijana, kabla hujamfuata huyo binti, mchunguze kwanza, mjue kwanza, jihakikishie, ndio uende ukamwambie, ili utakaposema nakupenda uwe na uhakika kuilinda hiyo nakupenda yako. Binti, unaposema ndio, usiseme tu kwa sababu walikuwa hawaji kwa muda mrefu, kwa sababu huyo amekuja anasema huyo yoyote atakayekuja mimi nitaenda naye, Bwana mwenyewe atajua. Hapana. Wewe ni kito cha thamani, wewe ni kama mboni ya jicho la Mungu, wewe ni wa thamani. Hauna haja ya kuharakisha. Sema nakushukuru kaka, nipe muda nirudi na mimi kwa baba yangu, nijihakikishie juu ya hiki unachoniambia. Haijalishi ni handsome kiasi gani, ana pesa kiasi gani, ana connection kiasi gani. Usifanye haraka, kwa sababu ndoa sio uchumba. Pata muda, tafakari, ili utakaposema sawa nimekubali, kitakachoendelea tu ni kuelekea kwenye uchumba, kutangaza uchumba wenu, wazazi wakawa wamefahamu tayari, na ndoa ifungwe. Lakini watu wengi sana wanapata maumivu hapo katikati, kwa sababu kabla ya kuambiana hakuna uchunguzi wowote, hawashirikishi hata viongozi wao wengine. Kwa mtu anapata maumivu. Lakini leo katika ibada ya ndoa na familia, yuko Mungu anayeganga mioyo, na Mungu ana zawadi kwa ajili ya kila binadamu aliyoko chini ya jua. Roho Mtakatifu atakurejesha katika hali ambayo umewahi kuwa nayo, na atakupeleka zaidi ya kule ambapo umewahi kuwa. Ndoa ambayo imewahi kuwa na changamoto, huenda baada ya ujumbe huu umejitafakari baba, umejiona jinsi ambavyo unapungua kutoka katika baadhi ya maelekezo ambayo tumeyatoa hapa ya sera za ufalme wa mbinguni, au mama, na unasikia hukumu ndani yako na unatamani kutengeneza. Huenda kuna baadhi ya vitu ulikuwa huvifahamu, unatamani usimame vizuri katika nafasi yako. Huu sio wakati wa kuendelea kulalamika juu ya kila baya linalotokea kwenye familia. Wakati sisi tunapitia changamoto mbaya za kitabia, mimi na ndugu zangu, mama yetu hakuwa na mali nyingi, lakini mama yetu alikuwa anapiga magoti anaomba kabla hatujaokoka. Aliomba na akaomba na akaomba na akaomba, kidogo kidogo tukaanza kubadilika. Kidogo kidogo tukaanza kupenda mahubiri tena. Baada hapo katikati kuachana nayo, tukaanza kupenda kusikiliza nyimbo za Injili.
Tukaanza kusikiliza Wapo Radio. Huyu mama aliendelea kuomba na kuomba na kuomba. Askofu anapenda kutumiaga msemo mmoja unaitwa push. Pray until something happen. Watoto wanasumbua katika ndoa na katika familia. Hauhitaji kumuelezea kila mtu tu na kulalamika. Inahitajika hivi. Wanaweza kuwepo majenerali katika chumba kimoja na wana kile kitufe cha nyuklia. Akibonyeza tu hapa, nyuklia inatoka kule kwenye nyambizi baharini inaenda katika nchi nyingine. Inaonekana wao ndo watu wa kuogopwa sana, lakini nataka nikwambie, mtu ambaye anatisha sana ni yule mtu ambaye anarudi hapa, anayesema Baba yangu wa mbinguni. Mtu anayefanya hivi, maombi ya mwenye haki yafaa sana, hasa akiomba kwa imani. Mume unaona abadiliki. Ukiendelea kumlaumu na kumlaumu unamfrustrate kama nati huku zinakatika. Ni kama vile umechukua asi umeweka kwenye chanya, kwa sababu anajijua ni mkosaji, na hata ukimwambia mkosaji abadiliki, nini kinafaa hapa kwa aliyemuumba? Hiyo ni sera ya ufalme wa mbinguni katika ndoa na familia kuhusiana na maombi na kuombeana. Na mfahamu mhubiri mmoja akaitwa Smith Wigglesworth wa Uingereza. Hakuwa ameokoka. Mke wake ndiye ambaye alikuwa ameokoka. Huyu mhubiri, kwa sababu baadaye alikuwa mhubiri na alishafariki miaka mingi. Huyu mhubiri alikuwa ni chapombe, alikuwa mlevi, alikuwa mkorofi. Mnawafahamu wa Uingereza. Mke wake alikuwa akiomba na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba, kidogo kidogo, mara yule baba akapenda kwenda kanisani. Mara wakati wa ibada yeye anasinzia. Hivyo hivyo mama akaendelea kuomba. Baadaye yule baba akaokoka. Akaendelea kidogo kidogo, yule baba akarudi tena nyuma. Yule mama hakuendelea kumlaumu, alikuwa anaendelea kuomba na kuendelea kumfundisha neno la Mungu kidogo kidogo. Sio lazima alikuwa anamfungulia mistari. Huenda alikuwa akilala pale kitandani, anamueleza Mungu anakupenda. Mume wangu wewe ni bora, ninajua wewe ni mtu muhimu na Mungu ana mpango na wewe. Baada ya muda yule baba akaokoka, akarudi tena katika imani. Smith Wigglesworth, nickname yake moja wanamuita a man of one book. Ni mtu ambaye alikuwa anasoma kitabu kimoja tu ambacho ni Biblia. Nyumbani kwake alikuwa haruhusu hata gazeti liletwe. Hakuna mhubiri wa Uingereza ambaye anatajwa kutumiwa na Mungu kwa miujiza na ishara za ajabu kama Smith Wigglesworth. Lakini alikuwa tu ni mtu mkorofi kwenye familia. Hakuwa ameokoka. Mama, ukiwatafuta watu na kuanza kuwaambia wenzako, wanaenda kuwaambia na wengine na wengine wanaenda kuwaambia wengine, na wanaambiana huu umbea kwa namna ya kuambiana tumuombee, lakini hata hawakuombei. Wewe ndo mwenye huo mzigo na huyo. Huwezi kujua umebeba nani hapo katika kitanda chako, uko na nani hapo kitandani kwako. Hivyo hivyo mume, usimkatie tamaa huyo mwanamke. Nani ambaye angefahamu kwamba Rahabu leo, Rahabu angekuwa bibi yake Yesu? Biblia inamtaja Rahabu yule kahaba. Wangapi wanamfahamu Rutu? Alikuwa ni mtu wa Moabu, hakuwa Muisraeli, lakini ni bibi yake Yesu. Haijalishi huyo mke wako sasa hivi anaonekanaje, ili mradi ile nakupenda bado unaisikia. Mshukuru Mungu. Sasa itumie hiyo nakupenda kurudi kwenye maombi sasa na kuzungumza naye kidogo kidogo neno la Bwana. Biblia inasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena ni upanga mkali ukatao kuwili. Ukianza kumwambia neno la Mungu, haijalishi aliambiwa na kupenda na mabinti wangapi kule anapotoka, kama ni mume wako, ghafla zile na kupenda zinaanza kufutika kwa sababu neno la Kristo limeingia ndani. Ghafla unapomwambia mke wako neno la Kristo, yale mawazo maovu yanaanza kuondoka ndani yake, anaanza kujengeka kiimani, unaanza kushangaa anabadilika. Wale watoto ambao kila mtu mtaani anawaita kwa majina mabaya, wewe usiwaite hivyo.
Mbele ya uso wako, wasimamishe mbele yako, waambie vile ambavyo unawaona, waambie vile Mungu anavyowaona. Kwa sababu wewe ndio nabii wa kwanza wa watoto wako. Mwambie mwanangu, najua umetoka kuvuta bangi, najua umevuta unga, najua umetoka kwa wanaume, najua umetoka kuiba, lakini Mungu ana mpango na wewe. Na Mungu ameniahidi ya kwamba ataniokoa mimi na watu wa nyumbani mwangu. Utaokolewa tu mwanangu. Tena mara nyingine kama alikuwa anaenda kufanya hivyo vitu, kama anaenda kufanya ukahaba au anakwenda kuiba au anakwenda kufanya nini, mwambie mwanangu, kabla hujaenda kufanya ukahaba njoo hapa tuombe. Kwa sababu huwezi kumzuia asiende, ila Mungu anaweza kumdhibiti. Tuombe. Hapo utashangaa kile kinachompata.
Asante sana kwa kutazama video yetu, na kwa maelekezo zaidi tafadhali jisajili katika vituo vyetu ili kupata machapisho zaidi na matangazo ya moja kwa moja. Ungana nasi live kwa Meza ya Busara siku za Jumatano, Alhamisi na Ijumaa kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana, na kwa Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Pia tunakushukuru kwa mchango wako kwa Operation Mungu Kwanza. Ukipenda kuendelea, tutakushukuru kupokea kiasi chochote kuanzia shilingi 1000 hadi 100,000 au zaidi. Unaweza kuchangia kupitia M-Pesa kwa namba hii 0766 777 126. Msaada wako utasaidia huduma hii kuwafikia watu wengi zaidi kwa neno la Mungu na kuvuta roho nyingi zaidi kwa Yesu Kristo. Tafadhali sambaza video hii kwa marafiki zako ili nao wanufaike na neno la Mungu. Tukutane tena muda ujao. Karibu sana.